Kumbe tayari Mtz kwa mara nyingine tena. Yeah. Tutaelewa tu kuhusu Mtz. Moto utawaka. Najua moto kuwaka, moto utawaka. Wengine sasa hivi angekuwa anafunua iPad, lakini maisha sio mbaya. Maisha. Ubongo wa Mtz. Na mimi ningekuwa na akili hapa ningetengeneza hata iPad, lakini kwa sababu ubongo wangu ndio hivyo, tusameane. Tutatumia kitega uchumi, kitendea kazi. Sasa hivi sisi kwa nini sisi wa Tanzania tuna matatizo sana? Kuna siku nishakaa nikajifikiria vitu fulani, sawa? Nikajifikiria, nikagundua sisi ni mabongolala kinyama. Japokuwa sometimes tunasema kwamba Tanzania ya viwanda, lakini hivi viwanda jiuza ni viwanda gani vitakavyokuja, sababu mpaka sasa hivi hamna fikiria hata kutengeneza kiberiti. Kiberiti wenzetu kwa sasa hivi wana fagio hizi hapa. Sisi tuna fagio hizi hapa, chelewa mpaka leo, toka mwaka 60 mpaka leo, miaka 52 kama sikosei, tunafagilia chelewa. Tanzania we. Alafu kwanza Mtanzania kujifanya mjuaji, pamoja ubongo wake kulala, lakini ni mjuaji. Amefanya mjuaji sana Mtanzania. Nilitokea issue ya huyo mzee wetu huyu. Nani huyu hapa huyu? Kila Mtanzania akamuona yani kama mzee mmoja yani kichaa sana. Lakini sasa mfananishe huyu mzee, mfananishe na huyu anayeongea huyu. Hebu angalia hapa sura mbili hapa. Nani kichaa zaidi? Mvaa suruali za kuchanika huyu na huyu mzee wa ndala, nani kichaa? Ukimuuliza Mtanzania atakwambia fashion, Gucci. Gucci? Say, inanisikitisha sana. Najua tunatakiwa tufikie sehemu tuwe watu wa kufanya vitu vya msingi sana. Sababu kama hata hii hatuwezi kutengeneza, hii pia hatuwezi kutengeneza, hii hapa pia hatuwezi kutengeneza, hata hii jamani, tubadilike. Maisha ni safari, safari ya majinja. Ukikaa vibaya utajikuta kaburini. Na kama unavyoelewa makaburi ya Bongo jinsi yalivyo, hawataki urudi. Kaburi gorofa natupiwa. Ukikaa vibaya na spedi zinashuka 12.